Wamecheza kwa ari, wametumia makosa ya goalkeeper na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, wamecheza vizuri na wamepata ushindi. Kwa hiyo Azam wasimlaumu mtu yoyote. Nafasi first half wamecheza Azam vizuri, half ya pili wameshindwa kucheza, Yanga wamedominate vizuri.
Umezungumzia Azam amefanya makosa kwenye eneo la golini. Unafikiri kwa namna ambavyo golikipa wao wamecheza, kuna magolikipa hapa Tanzania wanaweza wakacheza zaidi ya golikipa wao ambayo amecheza leo?
Ushauri wangu kwa Azam, kwenye dirisha dogo watafute goalkeeper. Goalkeeper leo kawaangusha kabisa. Alionyesha kabisa hana uwezo.
Kwa mwenendo wa ligi unavyoenda sasa hivi, mbio za ubingwa kati ya Yanga, Azam na Simba, unaona nani bado ana nguvu ya kuchukua ubingwa?
Ni mapema mno kusema nani atachukua ubingwa, lakini Yanga bado ana nafasi nzuri.
Ubingwa tunachukua ubingwa. Mechi ya leo ilikuwa ina pande hizi mbili. Mechi ya leo angefungwa Yanga na Azam, kesho Yanga palikuwa panatembea bakora. Ndio maana Azam wakaamua bana, mechi ya leo tuache afungwe Azam, Feitoto aondoke. Lakini leo hii kila mshabiki wa Yanga anakwambia Feitoto aende. Feitoto aende, Feitoto ni mdogo kuliko Yanga. Ila angefungwa leo Yanga, angefungwa Yanga leo. Mimi hapa na Feisal, mama yake Feisal mimi ni dada yangu. Kwa kama familia tunasema tu hivi mechi ilikuwa Yanga ashinde ili mradi kutulie Yanga.
Wewe tuambie kwa mtazamo wako, unadhani Feitoto aende Azam au asiende?
Aende mpira maslahi, aende mchezaji yoyote ikitakuwa timu nyingine aende. Yaani kwamba kumng'ang'ania mchezaji ni ushamba. Mchezaji yoyote kama yoyote ikifika stage mmoja same timu na maslahi aende. Sio kung'ang'ania kwani pale kwao. Aende. Kwenda Feitoto kuondoka Yanga sahihi. Ila waache makasiriko, wampe baraka mtoto aondoke. Ngasa ameenda Azam, karudi Simba, akarudi Yanga. Kwa hiyo Tafei msimtukane leo. Ataenda Azam, atakaa miaka yake mitatu, akipata nini atarudi zake Yanga. Azam ile mtoto wenu, kwa nini msimtukane?